Huu ndio ukorofi pamoja na uchokozi aliofanya Faymah siku ya jana. Watu wengi sana wanajua kwamba Faymah ni mpole, lakini Faymah kuna vitu mbalimbali anavyovifanya na ni uchokozi kweli kweli, kwa sababu mara ya kwanza kuna maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa sana kwamba Paula anamtumia maneno ya kashfa Faymah na Faymah anakaa kimya, lakini kuna jambo ambalo Faymah amelifanya siku ya leo na limeacha watu wengi sana katika gumzo, na watu hawa walioelewa wamejua hapa Faymah amemaanisha nini. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa issue ya Faymah pamoja na Paula, jana kupitia Instagram Paula alisema chefu ovyo. Hayo ndio maneno ambayo Paula aliweza kuandika na watu wakahisi kwamba Paula anamwandikia Faymah chefu. Kwa nini amfanyie hivi dada wa watu ambaye hana shida kabisa, ni mtu ambaye mstaarabu. Na chanzo kikubwa ambacho kilipelekea Paula kuandika chefu ni baada ya Faymah kumsifia Rayvanny kwamba ni mwanaume sahihi kabisa na ni baba wa watoto wake, kwa hiyo kamwe hataweza kumuongelea maneno ya kashfa Rayvanny hata siku moja. Basi baada tu ya Paula kusikia kwamba Faymah huko amemsifia Rayvanny, Paula moja kwa moja kupitia Instagram yake akaandika chefu. Basi watu wengi wakasema kwa nini Paula anamtukana Faymah, na Faymah mara kwa mara ni mtu ambaye ni mkimya sana, hawezi kurudisha maneno. Basi Faymah amekuja na kionjo kingine kabisa, ijapokuwa hajaandika maneno yoyote na hajamjibu Paula baada ya kutukana hiyo chefu. Faymah anamtusi Paula kwa namna yake, kwa matendo yake mengine kabisa. Of course, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa peji ya Instagram ya mwanadada Faymah, watu wengi wanamsifia kwa uzuri wake na wanasema Paula hata afanye nini hawezi kulingana uzuri na Faymah. Na hii amelihakikisha jana kwamba atatukana sana, ataongea maneno mengi sana, lakini kuna vitu ambavyo hawezi kumfikia hata siku moja. Na hii video imeleta gumzo kubwa sana aliyoposti jana kupitia akaunti yake ya Instagram ya mwanadada Faymah. Fahyvanny aliposti hii video na imeleta gumzo kubwa sana kutokana na muonekano wake, umbo lake. Watu wanasema kweli huyu mdada acha tu asitukane wala asiongee chochote, kwa sababu umbo lake tu ni tusi kubwa kwa Paula, muonekano wake tu ni tusi kubwa kwa Paula. Of course watu wanasema ukimlinganisha Paula pamoja na Faymah ni vitu viwili tofauti. Paula haingii hata mara moja kwa Faymah. Itazame hii video kwa makini kabisa, tazama kuanzia sura, kuanzia umbo lake, jinsi alivyo vizuri, na mtazame Paula. Watu wanasema ni vitu viwili tofauti. Basi hilo ni tusi moja kubwa kabisa kwa Paula. Itazame hii video na utaandika hapo chini komenti yako yoyote kuhusiana na vitendo ambavyo anavifanya Faymah. Imekuwa ni kama ni tusi kwa namna moja au nyingine kwa Paula, kwa sababu yeye haandiki lolote, anachofanya yeye ni matendo ndiyo yanayoongea. Matendo ya Faymah ndiyo yanaongea kwamba yeye ni bora zaidi ya Paula. Tazama hizo video kwa makini kabisa na uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na mwonekano wa huyu mwanadada mrembo kabisa Faymah. Asante sana, naitwa Hansi David HD.